Naam, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote, rehma na amani zimwendee mtume wake, sahaba na waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutatizama sifa za watu wanaofasiri ndoto, watu wanaotafsiri ndoto, watu wanaotoa maana ya ndoto. Je, mtu anayetoa tafsiri ya ndoto anatakiwa awe na sifa gani ili aweze kufanya hivyo kwa usahihi? Hilo ndio tutakalolitizama. Kwa nini tunalitizama hilo? Kwa maana kwamba wasili wa ndoto siku hizi wamekuwa wengi, na wengine huwa wanakuwa ni wauni wajanja wajanja tu wanaotaka kutapeli watu na kudhulumu, kuwadanganya watu na kuwapotosha watu. Hivyo basi leo hii nitaelezea nani hasa mwenye sifa kufasiri ndoto, ni mtu gani mwenye sifa kufasiri ndoto, na tuendelee tuwe pamoja. Cha msingi uweze kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata mafunzo mbalimbali, tafsiri za ndoto mbalimbali. Wanaofasiri ndoto. Ndoto ni taarifa, ni maono yanayokujia kwenye fikra ukiwa usingizini mwako. Ndoto hutokana na yale mambo ambayo yanajiri katika maisha yako, ni taarifa, jumbe. Kwa kifupi, hiyo ndio maana ya ndoto ambayo inakuja picha ama maneno katika ubongo wako kwa hali ya kuwa wewe ukiwa katika usingizi. Naam, usingizi mzito ndiyo ndoto ambayo inakujia, basi hiyo taswira ama sauti tunaita ndoto. Elimu ya ndoto. Ndoto ni elimu kubwa na sio kitu mtu anapewa elimu hii. Ili mtu aweze kutafsiri ndoto ni lazima awe amehifadhi Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe na elimu ya fiqh, ajue lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, awe mcha Mungu. Na juu ya yote hayo, Mwenyezi Mungu ambariki kipaji cha kufasiri ndoto. Unaweza ukawa na yote hayo, lakini kama huna kipaji cha kufasiri ndoto, basi wewe huwezi kuwa mfasiri wa ndoto. Miongoni mwa wafasiri wa ndoto waliokubalika na wenye sifa kama zilizotajwa hapo awali ni mwanazuoni Muhammad ibn Sirin. Huyu ni mwanachuoni wa Kiislamu aliyekubalika katika ulimwengu wa Waislamu. Aliwafasiria ndoto zao hata wanazuoni wengine wa Kiislamu akiwemo Imam Shafii na maimamu wengine. Sisi hatuna uwezo wa kufasiri ndoto, ama mimi sina uwezo wa kufasiri ndoto, isipokuwa tunasoma vitabu vya Imam Sirin na kuwasaidia wenzetu wengine katika masuala ya ndoto kupitia vitabu vyao. Pia tunawashauri kwa wenye kutaka atafute kitabu cha Ibn Sirin cha ndoto, kinaweza kumsaidia kiasi fulani. Pia tunawatahadharisha kusikiliza watu ambao hawana fani ya kufasiri ndoto, isipokuwa atoe reference ama marejeo alipochukua au kunukuu kwa wanachuoni wenye sifa hizo zilizotajwa hapo juu. Si kwamba mtu ana flow tu anaelezea tu anakwambia tu aliyakuwa hajaweka bayana yeye amerejea wapi ama reference yake iko wapi, kwa maana kwamba hiki kipaji huwa nacho watu wachache sana, si kila mtu. Siku hizi kuna wengi wanajaribu kujipa umaarufu wa kufasiri ndoto, lakini ukichunguza utaona maneno yao na vitendo vyao sana wanazungumzia masheitani na majini, wachawi. Watu kama hawa jihadhari nao, hao ni matapeli. Nikuweke wazi, hao ni matapeli. Ndoto nzuri inatokana na Mwenyezi Mungu na ndoto mbaya inatokana na sheitani. Basi msizihadithie ndoto zenu ambayo, na mjilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.